Kuja. Kuja before nianze chai. Oh, okay, labda umekuja. Nataka nikuulize kitu. Uko wapi sasa? Before nianze chai, mbona sikuoni? Ah, ah. Before nianze chai ni wewe nakuhitaji nikuulize kitu. Haupandi? Umesema hutaki kupanda? Sihitaji watu wengine kwa guest. Naona Moshina ni nani? Nahitaji huyu nani? Nani? Jamani, ni muda wa chai. Nataka huyu aliyepanda hapa juu ana maswaibu yake, ana matatizo makubwa yalomkuta. Nahitaji umetoroka. Sipandi, basi kuja ni kublock for my peace. Brazil, sina mi nataka kukublock sasa kama upandi yani. Yeah. I'm sorry for that. I'm sorry for that, yeah. Okay, thank you. Block confirm. Thank you. I know who you are. Nimemblock. Na kwa najua atakuja na sozo sasa. Unajua watu wengi mtajiuliza kwa nini nimemblock yani. Nimemblock kwa sababu account ni Brazil lakini anaitumia sio yeye huyo. Sio yeye. Hamwezi elewa hizo mambo, mimi ndo naelewa. So, thank you, very important. Yeah, goodbye. Hamtakuja kunipima akili hapa kwangu yani. Nilipokuwa napitia magumu, mlitoroka wote mkaendaga mlipoendaga huko. Sasa hivi nimetuliza, nyege zimetulia. Ndevu ziko kwa wakati, zimejipanga, napata vitamini C na vitamini D, sina matatizo na watu. Leo mnajifanya kunipenda penda. Haya mambo ni mazito, siyataki. Guys, siku zote kwenye maisha, alikuacha ukiwa kwenye shida, usiwahi mkaribisha kwenye maisha yako tena, kwa sababu pia anaporudi, ikiwa Mungu amekunyua ndevu, akirudi ujue anakuja kukumaliza. Tunaambizana ukweli, huu ni mwaka wa ukweli na uwazi. Sina ubaya, but nimejifunza kutokana na makosa. Nilipokuwa na shida na ndo watu wangu wa karibu,